Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika kipindi chako pendwa, kipindi tunapoongelea kuhusiana na masuala yahusuyo uzalendo, hasa na ukuu wa Mwafrika, hasa kwa ngozi yetu nyeusi, ambapo kimsingi tunajaribu kujikwamua au kujikomboa kifikra kutokana na yale ambayo tumekuwa tuko programmed katika akili zetu au tunaita brainwash. Kwa hiyo ninakukaribisha sana sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu na hii ni IBM Channel. Lakini leo takuwa tunaongelea kama ulivyoona hapo juu kichwa cha habari kwamba JPM plus Ubuntu is equal to Afrika huru yenye kujitegemea, au John Joseph Magufuli kujumlisha Ubuntu ni sawasawa na Afrika huru yenye kujitegemea. Okay, Ubuntu kama Ubuntu nitaenda kuielezea hapo, lakini hapa kuna mambo mawili ambayo natakiwa tuweze kuyaelewa, ambapo mambo haya mawili ili kumenzi mfalme wetu Magufuli, lakini pia ili kuifanya Afrika iwe huru, kuna mambo mawili yanayotakiwa kufanyika. Unisikilize kwa umakini sana, ili ni muhimu sana. Mambo haya mawili, jambo la kwanza ni kupiga chini mfumo wa demokrasia Afrika. Kwa sababu Magufuli kama Magufuli alikuwa ni alama ya uzalendo wa Afrika nzima, sio tu hapa kwetu Tanzania, no, ni alama ya uzalendo kwa Afrika nzima. Kwa jambo la kwanza kabisa ni kuipiga chini demokrasia. Okay, mtu mwingine ataniuliza tukiipiga chini demokrasia then tutumie nini? Usiwe na haraka, nitaenda hapo. Lakini jambo la pili ni kupiga chini mfumo wa elimu hii tuliyoletewa na maadui zetu wa kikoloni. Haya mambo mawili ni mambo ya msingi sana. Ndio maana nikasema JPM plus Ubuntu is equal to Afrika huru yenye kujitegemea. Kwa sababu Afrika mpaka sasa bado haijaweza kujitegemea, na Afrika mpaka sasa ni haijitegemei. Hakuna mtu yeyote anaweza kaniambia kwamba Afrika eti inajitegemea. Huo utakuwa ni uongo. Kwa hiyo hapa tuko tunaangalia haya mambo mawili kwamba ili Afrika iweze kuwa huru basi JPM, yani jawabu au majibu ya Afrika kuwa huru ni JPM plus Ubuntu ni sawa sawa na Afrika huru yenye kujitegemea. Nianze na mfumo wa demokrasia. Demokrasia ni mfumo tulioletewa, maana huko Afrika hatukuwa na mfumo huu wa demokrasia, hapana. Huku Afrika tulikuwa na mfumo wa Ubuntu. Ubuntu ni neno la Kizulu, Zulu kutokea Afrika Kusini. Na Ubuntu manake ni humanity to others, manake ni ubinadamu kwa wengine. Na Ubuntu manake nini? Ubuntu tunaweza kusema hivi kwa lugha ya Kiingereza ni kwamba I am what I am because of who we all are. Yaani niko vile nilivyo ni kwa sababu ya sisi wote namna tulivyo au vile tulivyo. Ndio Ubuntu. Kwa hiyo manake ni kwamba mimi na wewe mimi ni mimi kwa sababu yako wewe, na wewe ni wewe kwa sababu yangu mimi. Kwa mimi niko hivi kwa sababu ndivyo ambavyo tulivyo. Ndo mfumo huu ambao tunaita Ubuntu. Hivyo sisi sote ni kitu kimoja, lakini demokrasia imekuja ikatugawa. Demokrasia ni mfumo wa utawala wa maadui zetu ambao maadui zetu wanakuwa wanautumia, ndio huo utawala sisi huku tumeletewa Afrika, ambayo ndio tunaita demokrasia. Nikukumbushe kitu kimoja. Utakumbuka kuna maandamano yaliwahi kutokea, maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini kwenye yale maandamano watu walipigwa risasi, wengine waliachwa na vilema vya milele, wengine walipoteza maisha, yani kuna watu walipotelewa na ndugu zao, yani waliondokewa na ndugu zao, wengine walipoteza maisha. Na tukaanza kusikia pale kwamba hata Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeanza kuilaumu serikali ya Chama cha Mapinduzi. Umeona? Lakini hebu naomba unielewe jambo moja hapa. Siko mimi kichama au siko mimi kuwa ni shabiki wa mfumo wa chama chochote, no. Lakini niko hapa katika kuangalia hii mambo ambayo ndio tunaiangalia hapa kuhusiana na hii mifumo ambayo maadui zetu wameweza kutuletea. Kwa hiyo hasa ninachotaka kukiangalia hapa ni kitu kimoja.
Kwamba hii mifumo tuliyoletewa hii na maadui zetu, ndio kitu tunachokiangalia hapa, kwamba tatizo sio Chadema, tatizo sio CCM au tatizo sio serikali, ila tatizo linabaki kuwa ni tatizo. Kwa hiyo yani tatizo sio kudili na Chadema, tatizo sio kudili na CCM, tatizo sio kudili na serikali, ila tatizo linabaki kuwa tatizo, kwamba tatizo ni demokrasia, tatizo ni mfumo tulioletewa. Kwa nini? Kwa sababu Ubuntu kama mimi niko vile wewe ulivyo, ndivyo ilivyo. Na nikiongea hivi, naomba ni tuangalie clip fulani hapa ya ndugu yangu mmoja anaitwa Vunja Bei. Angalia hapo, anakuwa anawagawia madaftari wanafunzi. Huyu ni katika kutambua juhudi za awamu ya 5 na hii awamu ya 6 tuliyoko ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini umeona hapa haya madaftari anayagawa kwa hawa wanafunzi, na unaangalia, umeona hapo wanafunzi wengi wamekutanika hapo, wamekaa, na huyu nafikiri ni mkuu wa shule anaongea, lakini huyu bwana anaitwa Vunja Bei, na Vunja Bei yeye ana kazi yake ni kazi, anauza vyombo hivi, vyombo ambavyo tunavitumia majumbani. Kwa hiyo unaweza ukamsupport na wewe kwa namba hiyo unayoiona hapo. Kwa nini nimemleta hapa au kwa nini nimemuongelea hapa? Hii ndio ile Ubuntu spirit, ambayo Ubuntu spirit ni rahisi sana sana kwa ajili ya kusaidiana. Ona, huyu ni mtu na biashara zake, hafaidiki na chochote anachokifanya au anachosapoti kwa hawa wanafunzi, lakini unaona kitu anachokifanya, anafanya ni kitu kizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya hawa ambao ni wanafunzi ambao kimsingi ndio taifa la kesho. Hii ndio spirit ambayo nilikuwa naiongelea. Naposema Ubuntu spirit, ndio spirit ambayo nilikuwa ninaiongelea hapa. Kwa hiyo huu mfumo wa demokrasia ni mfumo wa kupiga chini kabisa, kwa sababu hautusaidii watu weusi. No, huu mfumo upo kwa ajili ya kuwafeva wazungu. Lakini mfumo wa pili, namba 2, ni mfumo wa elimu. Elimu tuliyoletewa ni elimu mbaya, au tunaweza tukasema miseducation. Halafu tunataka kuitumia hiyo hiyo elimu kuondoa matatizo Afrika, wakati elimu hii ililetwa na wapinzani wetu, elimu hii ililetwa na maadui zetu. Naomba nimnukuu hapa Albert Einstein aliwahi kusema hivi: hauwezi kutatua matatizo kwa kutumia njia ile ile iliyotumika kuyatengeneza. Nirudie tena hii point, ni muhimu sana. Albert Einstein aliwahi kusema hivi, hauwezi kutatua matatizo kwa kutumia njia ile ile iliyotumika kuyatengeneza. Hiki ndicho ambacho viongozi wetu wa Afrika wanahangaika nacho, kutumia elimu ya mzungu kutatua matatizo ya Afrika. Never, it will never happen. Haitakaa itokee. Uwezo ukatumia elimu au mfumo wa elimu aliyokuletea adui yako ili wewe uweze kutatua matatizo. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na kataa abadan katani. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu elimu waliotuletea ni miseducation. Mitaala iliyo watengeneza viongozi wetu ni mitaala iliyoandikwa na maadui zetu. Kwa sababu vyovyote vile ambavyo mtaala wa elimu na kutengeneza utakuwa hivyo, kwa sababu mtaala ni mfumo wa kusafirisha habari. Naomba unielewe vizuri sana. Vyovyote vile mtaala utakavyokutengeneza, kumbuka viongozi wetu wa Afrika kama Afrika, wao wametengenezwa kupitia mitaala iliyotengenezwa na maadui zetu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mtaala unavyokutengeneza ndivyo unavyokuwa kama mtaala unavyotaka. Na kwa nini? Kwa sababu mtaala ni mfumo wa kusafirisha habari uliojengwa kwenye falsafa yakini kuhusiana na maisha ambayo imetengenezwa kuzalisha zao ambalo ni sawa na hizo falsafa. Labda tuangalie tafsiri ya falsafa ni nini. Falsafa ni mafundisho ambayo hutumia hoja ya kimantiki na ya kimfumo juu ya dhana. Dhana, neno kwa Kiingereza ni concept. Concept, yani mimi nikiwa na dhana tofauti na wewe ulionayo, manake hiyo ndo wazungu wanaita ile inapelekea kwenye kitu kinaitwa misconception. Kwa nini? Kwa sababu dhana ulionayo na dhana nilionayo ni tofauti. Sasa mitaala ya elimu ambayo maadui zetu wa koloni waliiandika, mitaala hiyo ilitungwa na maadui zetu kwa ajili ya watoto wa maadui zetu, sio kwa ajili yetu.
Sio kwa ajili ya watoto wanaonewa au Afrika, hapana, no. Ilitungwa ni kwa ajili ya watoto wa maadui zetu. Sasa hapa kuna tatizo kwa sababu malighafi ya hiyo mitaala ya elimu ni akili za watoto ambazo ndizo zinaathirika au kuwa impacted. Sasa kama malighafi ambayo mitaala ikiwa kwenye akili za wanafunzi ikiwa ni mbaya, inaathiri na kuleta mifumo mibaya mara mbili zaidi kwenye akili za watoto. Hili ni jambo la muhimu sana kuweza kulijua. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumekuwa product ya ile mitaala ambayo mitaala hiyo ilitengenezwa kwa ajili ya maadui zetu. Tatizo liko hapa. Watoto wetu wanazaliwa na kukuta hii mitaala ya elimu ambayo tayari imevamiwa na maadui zetu walioleta elimu kufundisha kuwa mzungu ni bora sana kuliko mtu mweusi, mzungu ni tajiri kuliko mtu mweusi, mzungu ana akili nyingi kuliko mtu mweusi, mzungu ndiye mwajiri na mtu mweusi ni mwajiriwa, mzungu hashindwi chochote lakini mtu mweusi ni mshenzi tu, mzungu ana roho nzuri kuliko mtu mweusi, mzungu ana upendo kuliko mtu mweusi, mzungu ni mtu wa Mungu lakini mtu mweusi ni wa shetani, mzungu aliumbwa na Mungu ila mtu mweusi hajulikani alikotokea ni wapi. Ndio maana nikasema hii ni muhimu sana tuweze kuinini tuweze kuiongelea hapa, tuweze kujua kwamba JPM plus Ubuntu is equal to Afrika huru yenye kujitegemea. Ni muhimu sana ili uweze kulijua mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Ndio maana sasa mababu zetu waliwaita watoto wa kizungu ambao wana miaka 5 master. Imagine hiki kitu. Yaani baba wa Kiafrika ana miaka 50 lakini ametengenezwa, analetewa kitoto cha miaka 5, kitoto cha kizungu, anaanza kukiita nini? Kukiita master, kitoto cha kizungu. Sasa jaribu kufikiria, endapo kama wazazi wako tangu siku ya kwanza ya kuzaliwa kwako wangeanza kukuita master, usingekuwa hivyo ulivyo leo. Kumbuka hii. Kwa nini? Kwa sababu wangekuwa wamekutengenezea akili ya utawala, sio ya kutawaliwa. Sasa angalia, huyo mtoto wa kizungu aliipokea hii dhana yake kwamba yeye ni mwenye heshima, heshima ni ya kwake na kwamba ni mwenye kustahili heshima. Kutokea siku ya kwanza alipozaliwa, hata kabla hajaanza kutumia hii mitaala ya shuleni, tayari alishajijua kuwa yeye ni mtu fulani, anastahili sana, na yeye ni mtu muhimu sana, na ni mtawala, na ni mwenye kuheshimiwa, mwenye nguvu, ni mwenye ujasiri na ni mtawala. Na wakati huo huo mtu mweusi akiwa amelazimishwa kumuita mtawala au master. Ndo hapo tunapokuamia. Hii ndo anakupa sasa hii ubaya wa elimu ambayo sisi tumeletewa, kwa sababu hii elimu sisi hatukuwa nayo mwanzo huku kwetu. No, ni elimu tumeletewa na hawa ambao ni maadui zetu. Hii ndio changamoto sasa tulionayo hapa hasa huku Afrika, kumkuta mtu mweusi ambaye ni PhD holder, ambaye pengine ana PhD mbili, labda unakuta ana PhD ya physics na ana PhD ya psychology akiwa mtumishi wa ndani kule Ulaya na Marekani. Kwa nini? Kwa sababu mfumo umetuandaa kwa ajili ya watoto wa maadui. Nilikuwa naongea siku moja na rafiki yangu mmoja, yeye ni fundi cherehani, anashona nguo hizi na suti, anashona vizuri sana. Sasa nikawa naongea naye, by the way ndo alinishonea hata hii hapa. Nikawa naongea naye akawa anasema kuwa kuna mama mmoja amepeleka mtoto wake pale. Mtoto wake amesoma shule za hapa kwetu Tanzania, amesoma mpaka nje, nchi za nje, ni Uingereza, alipelekwa Uingereza kwenda kusoma. Angalia pesa zilizotumika kumsomesha huyu mtoto. Na huyu mtoto alipoenda kusomea huko Uingereza, amerudi kazi hamna. Kwa alichokifanya, ameenda kumuomba huyu fundi. Kumbuka huyu fundi elimu yake ni ya darasa la 7. Ameenda kumuomba huyu fundi, huyu mtoto akae pale ajifunze ufundi cherehani. Imagine mamilioni ya pesa mangapi amepoteza kumpeleka mtoto mpaka nje. Lakini huyu mtoto anakuja kuja kufundishwa na nani? Na mtu wa darasa la 7. Kwa nini? Kwa sababu huku tunasomeshwa tukiambiwa kuwa soma ili uweze kupata kazi. Naomba niendelee hapa.
Tunatakiwa kuwafundisha sasa watoto wetu elimu nzuri, sio elimu ya mkoloni. Hapana. Mitaala ya elimu iliandikwa na wazazi wa kizungu ili kuwafundisha watoto wao namna ya kuandika, kusoma na kufanya mahesabu, ili waweze kujifunza namna ya kuendelea kuwa kwenye nafasi ya utawala. Ni muhimu sana hii. Na wakati huo ni mitaala hiyo hiyo inaletwa kwetu, mitaala ya wazungu ambayo kazi yake ni kuwatukuza wazungu, maana hatuna cha kwetu sisi cha kujivunia. Ni mitaala imeletwa kwa watoto wetu ambao wanajichukia wenyewe, hawajiheshimu, wanaona hawastahili, hawawezi kujiheshimu, lakini wanafundishwa namna ya kuandika na kusoma na mahesabu ili iweje? Ni ili waweze kuwatumikia maadui zao kwa ufanisi sana. Wanakuruhusu usome form 1 mpaka form 4 au O level, uende A level, uende mpaka chuo kikuu na PhD utapewa, lakini PhD huku kichwa chako kikiwa kimeharibiwa na kuwa programmed kuwa wewe ni mtumwa. Hivyo unapata PhD huku ukiwa unajichukia mwenyewe, PhD huku ukiwa haujiamini wewe mwenyewe, unapata PhD ukiwa na akili ya utumwa. There is no way utatoka hapo. Alafu wanakuambia mtoto wako, hawa nini sasa wakoloni, wanakuambia mtoto wako akiwa na elimu tutampa kazi. Kwa hiyo kipaumbele cha wazazi wako ni hebu soma kwa nguvu mwanangu ili upate kazi. Lakini hawajawahi kukuambia kuhusiana na kujipenda mwenyewe. Hawajawahi kukuambia kuhusiana na kujithamini wewe mwenyewe. Hawajawahi kukuambia kuhusiana na kwamba wewe ni mtawala, wewe ni master. No. Hivyo tunafikiri matatizo yetu yatatatuliwa na elimu. Hiyo siyo kweli. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na elimu halafu unajichukia wewe mwenyewe. Ndilo jambo linalotupata huku Afrika. Hivyo akili zetu sisi kama watu weusi zimefungwa kwenye mitaala ya elimu ambayo tumeletewa na maadui zetu, wakati sisi tuna akili kubwa sana kuliko hiyo mitaala, hiyo elimu. Ndiyo maana sasa tunarudi hapa kwa mheshimiwa wetu John Joseph Magufuli ambaye alikuwa na akili ambapo akili yake ilikuwa inaweza hata ikaichallenge hiyo elimu. Kumbuka by professional Magufuli alikuwa ni mkemia, na katika ukemia wake aliwahi kuichallenge hiyo chemistry. Kuichallenge kwa namna gani? Kuchukua sample za mapapai, kuchukua sample za mbuzi, za oili, za mafenesi kwenda kupima. Manake hiyo ni IQ ya hali ya juu sana. Kwa nini? Kwa sababu hajataka kutumia ule mtaala wao, kwa sababu ukitumia ile mitaala utakuwa unajaribu kutatua tatizo kwa njia ile ile iliyotumika kulitengeneza hilo tatizo. Ni muhimu sana tuweze kuielewa ndugu zanguni wana IBM wenzangu hapa. Kwa hiyo tunachokiongelea hapa sasa kwamba tungeweza sasa kuextend au tungeweza sasa kuiendeleza ile falsafa ya Magufuli. Manake Magufuli alikuwa haamini katika elimu hizi tulizoletewa na wakoloni. No, alikuwa anaamini katika ubuntu, kwamba wewe ni wewe kwa sababu sisi ni sisi au mimi niko hivi nilivyo kwa sababu sisi ndivyo tulivyo. Kwa nini? Kwa sababu unajua Afrika kama Afrika mwanzo hakukuwa na mtu anakuja kumvamia mtu, aje kumpiga mtu, aje kumuua ndugu yake. Waafrika hatuna roho hizo. Ndio maana hata bunduki zinazotengenezwa hauwezi ukakuta jina la Mwafrika kwenye bunduki. No, utakuta tu ni majina ya wazungu waharibifu wanaoharibu dunia, wanaoharibu utu wa mtu. Kwa iko namna hiyo. Ndio maana nasema sasa tunatakiwa kuendeleza ile falsafa ya Magufuli. Na tukiendeleza hii falsafa ndio tutaweza kuja pamoja kama ubuntu sasa, kwamba huu ndio utawala ambao unaotakikana huku kwetu. Utawala unaotakikana kwetu sio demokrasia. Demokrasia haijawahi kutufaa na haitakaa itufae. Lakini kinachotufaa sisi huku kwetu sio demokrasia. No, ni mfumo au system ambayo tunaita ubuntu, humanity to others, ubinadamu kwa wengine, kwamba huyu ni huyu kwa sababu ni mimi, mimi ni mimi kwa sababu ni huyu. Kwa hiyo tutaweka mambo ya pesa pembeni, tutaweka mambo ya mali pembeni, tutaweka mambo ya vyeo pembeni, tutaweka mambo ya madaraka pembeni ambayo yanasababisha uende ukamuue mtu mweusi mwenzako. Lakini hii yote wametuletea demokrasia kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kutugawa. Wakifaulu kutugawa hapo kwenye hiyo demokrasia, Kwa sababu tunagawanyika kiitikadi, huyu ana itikadi hii na huyu ana itikadi hii. Ndio maana mheshimiwa wetu John Joseph Magufuli, mfalme wetu aliyetangulia mbele za haki, alikuwa anasema tembeeni kifua mbele. Ni mtu wa heshima, mtu mwenye kuheshimiwa sana. John Magufuli alikuwa ni mtu wa Mungu mwenye kuheshimiwa sana, aliyetuonyesha ujasiri, aliyetuambia msiogope kitu, aliyetuambia tembeeni kifua mbele, ninyi ni watu wakuu sana wa Mungu. Ndio maana sisi tunataka kuiendeleza hiyo falsafa ya John Joseph Magufuli. Unfortunately, kama uko ulikuwa against na falsafa yake, unaweza ukatuona sisi kama ni maadui zako. Lakini sisi sio maadui zako, sisi ni ndugu zako. Tunajaribu kurudisha hiyo, turudi kwenye misingi yetu, ambayo misingi yetu sisi ni kupendana. Misingi yetu sisi ni kujaliana mmoja kwa mwingine, kwa sababu mwanzo kabla koloni hawajaja Afrika hakukuwa na hivi vitu, huyu ameenda amemuua mwenzake, huyu ameenda amefanya hivi. No, hivi vitu havikuwepo, lakini hivi vitu vimekuja baada ya wakoloni kuwa wameanza kuivamia Afrika. Ndo baada ya kuleta mifumo yao waliondoa utamaduni wetu wakaleta utamaduni wa kwao, na walipoleta utamaduni wa kwao basi ikakaa hivyo. Na kitu kingine ambacho tunatakiwa hasa kukiangalia kwa umakini sana ni dini kama dini. Dini pia na zenyewe zimechangia kuwapumbaza watu, kuwafanya mbumbumbu. Ndio maana mimi kama mimi siamini katika dini. Mimi naamini katika God's kingdom. Naamini katika serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Hata wenzangu, ndugu zangu ambao ni Wakristo, sijui kwa Waislamu, lakini kwa ambao ni Wakristo, hata Biblia yenyewe hii hapa ukiisoma, ukianza kuisoma vizuri hii Biblia, itakuambia kwamba Yesu Kristo hakuja duniani kuja kuleta dini au hakuleta Ukristo duniani. No, Yesu Kristo alileta ufalme duniani. Kwa nini? Kwa sababu ufalme ndio unaotuunganisha sisi pamoja, lakini dini zitatugawa. Kwa wazungu pia walipoona fursa kwenye dini waliamua kuitumia. Unakumbuka John Hawkins mwaka 1540 na 1534 kwenda mpaka 1560 alipotumia sasa dini ya Kikristo na alipotumia Biblia kwa ajili ya kufanya biashara ya watumwa aliyokuwa anawachukua Afrika na kuwapeleka kule huko kwao huko Ulaya. Kwa hiyo hii ni system ambayo kimsingi hawa maadui zetu waliweza kuitumia, na katika kuitumia ndiyo maana Afrika tukajikuta tumekwama mahali pa namna hii. Kwa hiyo hii tutaendelea tena kuongea tena na tena ili tuweze kuelewa, kwa sababu nakumbuka nikiwa naongelea haya mambo ya uzalendo na ukuu wa Mwafrika, hasa hasa kwa mifano hii ya ndugu yetu huyu mpendwa wetu John Joseph Magufuli ambaye kwa sasa hatunaye. Mtu mwingine ananifuata na kuniambia unaacha kuhubiri neno la Mungu, unaanza kuongea ongea vitu vya ajabu. Sasa mpaka unashangaa, huyu ni mtu mweusi mwenzako na anakuambia hivyo. Kwani neno la Mungu linatukataza tusiwe wazalendo? Mbona ndani ya Biblia kuna wazalendo kweli kweli ambao walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya nchi zao? Haujawahi kusoma kuna nini moja hii ambayo kuna mheshimiwa mmoja alirudi Chama cha Mapinduzi akawa anasema wimbo wa Bwana hauimbiki ugenini. Alikopi kwenye nini? Kwenye kitabu cha Zaburi. Sasa hiyo wimbo wa Bwana hauimbiki ugenini unafikiria ni nini? Hawa watu walikuwa wako ugenini, wamechukuliwa mateka ugenini. Walipofika ugenini alafu wataka wimbo wa Bwana uimbwe, wale watu wanawaambia imbieni, tuimbieni zile nyimbo mlizokuwa mnaimba kule kwenu. Wanasema no, wimbo wa Bwana hauimbiki ugenini. Angalia, ni watu wazalendo. Lakini mtu leo tumekuwa brainwashed kiasi cha kwamba hata dini na zenyewe kama nilivyoongea zimechangia sana kutu brainwash watu weusi mpaka hatuwezi kujitambua tena. Otherwise ni kushukuru sana mzalendo mwenzangu mwana DOM Battalion, yani Disciples of Magufuli Battalion, kikosi kazi cha wanafunzi wa Magufuli. Ni kushukuru sana sana. Ndio maana nikasema tutaiendeleza au tutaendelea kuendeleza hizi falsafa za mfalme wetu aliyekuwa anataka watu weusi tuungane tuwe kitu kimoja. Na tunasema Magufuli hakuwa rais wa Tanzania. Magufuli hakuwa rais wa Afrika. Magufuli alikuwa rais wa watu weusi wote kuweza kujitambua. Na ndio maana ungeweza kuona hata kwenye koti lake anavaa beji ya Afrika, alikuwa havai ya Tanzania, kwa maana kwamba watu weusi wote asili yao ni Afrika. Ndio asili yao haswa. Hapa ndio asili ya watu weusi. Kwa hiyo Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, lakini nikuombe kama unajisikia moyoni mwako kutusupport ili hizi harakati ziendelee kwenda, basi utatumia namba hiyo unayoiona hapo kwenye runinga yako, ni namba ya Airtel Money. Asante sana na Mungu akubariki sana. Amina.